Kwanza ya Biblia moja imetafsiri neno witness. Tafsiri ya pili ya Biblia nyingine imetafsiri neno rekodi. Alafu tafsiri ya Kiswahili tuliyosoma ya Union Version ambayo kila mtu anayo imetafsiri neno shuhudiza. Tunaelewana? Kwa hiyo tukienda na tafsiri ya rekodi, Mungu anasema nimeziita mbingu na nchi zirekodi. Kurekodi ni kuandika. Zirekodi, ziandike hiki nachosema leo. Nimewawekea uzima na mauti, na washauri mchague uzima. Halafu kuna mistari inaendelea kule. Kwa Mungu anasema nimeziita mbingu, nimeita na nchi, ziandike. Hii inatusaidia zaidi, kwa sababu tafsiri ya witness manake, tukitumia neno witness manake nimeziita mbingu na nchi zije zishuhudie. Si unajua shahidi anaweza asiandike, si ndio? Kuja kushuhudia ni kutulia, uone walichoongea, walichopatana, na siku ukiitwa utasema nilikuwa shahidi, nilikuwepo wakati mahali inatolewa, nilikuwepo wakati wanapigana, nilikuwepo wakati wanafanya nini. Kwa Mungu anasema nimeziita mbingu na nchi, hizi mbingu na nchi zije ziwe shahidi, zisikie, zione, zitazungumza baadaye. Ndio maana ya shahidi. Shahidi akiitwa, shahidi ana matokeo mwishoni, anatakiwa ashuhudie kwamba Mungu kweli uliwaita ukasema. Maana yake shahidi hata kama ni bubu anaweza kuandika, anaweza kwa ishara yoyote akashuhudia kile alichokiona.